Ikiwa leo ni Julai 17 ya mwaka 2025, tukio kubwa limeweza kutokea katika mkoa wa Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza zoezi la uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Mchakato huu wa kukamilika kwa Dira ya Taifa ya mwaka 2050 ulikuwa umeanza takriban miaka miwili iliyopita baada ya rais kuweza kuzindua Tume ya Taifa ya Mipango ambayo ilikuwepo ikisimamiwa na aliyekuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Mipango marehemu Mafuru. Leo mchakato na ndoto ya muda mrefu imeweza kukamilika baada ya rais kuweza kuzindua rasmi dira hiyo. Dira imeweza kutoa mwelekeo wa namna Tanzania tunayoitaka kufikia mwaka 2050. Kwa mujibu wa Dira ya Taifa, pato la taifa linakadiriwa kuwa trilioni 1 ya Kimarekani, ambapo kufika 2050 ndiwe liwe pato la taifa, huku pato la mtu mmoja mmoja inakadiriwa kuwa shilingi 50,000 kwa siku. Rais ameweza kuainisha yale ambayo tunaweza kuyafanya ili kusudi kufikia malengo hayo. Lakini kabla ya rais kuweza kuzungumza, alizungumza waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambaye aliweza kutoa mwanga wa wapi ambapo Tanzania ilipo na wapi ambapo tunaelekea. Maoni ya Watanzania wengi kuhusiana na dira hii yaliweza kuchukuliwa na kuweza kuchakatwa. Kwa mujibu wa Profesa Kitila Mkumbo, aliweza kutaja mchakato mzima wa dira ulivyoanza. Alisema mchakato ulianza kwa kuweza kukusanya maoni kutoka kwa Watanzania. Kwa takriban asilimia 81 waliochangia maoni katika Dira ya Taifa walikuwa ni vijana. Hivyo dira hii inaenda kuakisi zaidi vijana, huku akitaja takriban asilimia 65 ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo dira hii ni dira ya vijana. Dira imeweza kutaja vipaumbele kama taifa na maeneo ya msingi ya kuweza kuweka nguvu ili kusudi kuweza kufikia malengo hayo. Lakini dira imeweza kutaja maeneo muhimu ambayo tukiyazingatia ndiyo yatatufikisha huko: kukuza demokrasia, utu, uchumi jumuishi pamoja na kuweza kuthaminiana. Haya ndiyo yakiweza kufanyika, dira hii tutaweza kuifikia. Lakini yapo mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutajwa ama kuainishwa katika dira hii, ikiwemo mipango ya kisekta katika sekta ya kilimo, sekta ya viwanda na biashara, sekta ya ajira, yapi tuweze kuyafanya kuweza kufikia katika dira. Mwananchi Communications Limited kupitia wahariri wake wameweza kukuandalia taarifa kamili kuhusiana na dira hii, maeneo gani muhimu ambayo imeweza kugusa. Kamata nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kusoma kwa undani maeneo muhimu na maeneo ya msingi ya kisekta ambayo dira hii imeweza kwenda kuyaangalia kwa upana na ukubwa wake. Mimi naitwa Ali Mlanzi, mwenzangu ni Khatib Mgeja.